Wakulima wa zao la buni ama ukipenda kahawa huko Runyenjes, kaunti ya Embu, sasa wanaitaka uchunguzi ufanywe kwa chama cha ushirika cha New Kieni Cooperative Society kuhusiana na matumizi ya fedha za akiba za wanachama wake. Wakulima hao wametoa wito huo kwa kamati ya Bunge la Taifa kuhusu biashara, viwanda na vyama vya ushirika kutokana na bei ya kahawa inayoendelea kudorora na kuwalazimu wengi wao kuachana na kilimo cha kahawa.
Kwani kahawa ya Kieni iko tofauti na ile ingine? Kwani grade ya hapa yetu pengine yetu si tamu sana, kahawa iko chungu ama iko namna gani? Sasa tungetaka kujua ili turudi kwa mashamba tu, kama vile tulikata ndivyo tunaweza panda tena, na kahawa ikiwa mzuri nitakuwa wa kwanza kupanda na nitapata mingi zaidi kuliko mbeleni. Kwa hivyo tungeomba mtusaidie, na sisi tutakuwa wa mfano wa wakulima wa kahawa hapa Kieni, na mtakuwa mnakuja tena kuuliza nini kilikuwa kinatukula pale mbeleni, kwa sababu tulikuwa tumehamia kwa mandizi, kulima mandizi, wengine wanalima miraa, na si kumaanisha ati miraa inatakiwa kuwa na pesa mingi kuliko kahawa.
Tunataka hata wale waling'oa kahawa yao warudishe kahawa, manake Kenya inajulikana, kahawa ya Kenya inajulikana dunia mzima, na hatuwezi sasa kuwa tunang'oa kahawa tunapanda muguka, manake muguka utapeleka wapi? Hata soko ya muguka imekwisha.